Mtizamaji, kikundi cha wabunge kutokea Mlima Kenya, ngome yake naibu rais Rigathi Gachagua, kinachoongozwa naye mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, wameweza kubadilisha mkondo kutoka kwa ule utawala wa Rais William Samoei Ruto na badala yake kuwasilisha mswada bungeni kutaka kubadilisha katiba. Jinsi imeweza kuripotiwa na gazeti la Sunday Standard hapa nchini, Wamuchomba pamoja na wabunge wengine wa chama cha UDA kutokea Mlima Kenya wanaendelea kusukuma hoja kuweza kubadilishwa kwa sheria ambazo hapo awali ziliweza kuletwa naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa ushirikiano naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga, ila zikaweza kutupiliwa mbali kupitia kwa mfumo wa BBI. Viongozi hao wanataka kubadilishwa kwa vipengele vya katiba vitakavyoangazia kwamba idadi ya watu kuweza kufuatwa kipindi cha serikali kuu itakapokuwa inagawa pesa kuelekea kwa maeneo bunge pamoja na maeneo ya kaunti hapa nchini. Hatua ya Wamuchomba hata hivyo imeweza kupingwa vikali na wandani wake Rais William Samoei Ruto wakiongozwa naye kiranja wa wingi bungeni Bwana Kimani Ichung'wah ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge la Kikuyu. Na Bwana Ichung'wah anasema hatua hiyo ni ya kukejeli ajenda zake Rais William Samoei Ruto zilizokuwa zinakataa kuipea BBI nafasi katika utawala wa Kenya Kwanza. Hata hivyo, Wamuchomba ameweza kuelezea kuendelea mbele na mjadala wake wa kutaka sheria pamoja na katiba iweze kubadilishwa kutokana na kuungwa mkono na wabunge wengi kutokea Mlima Kenya. Wabunge ambao wameweza kwenda kinyume na kuweza kutaka vipengele ama sheria fulani ziweze kubadilishwa kwenye katiba na kwenda kinyume na utawala wa Ruto ni pamoja na mbunge wa Kieni Njoroge Wainaina, mbili, mbunge wa Mathioya Edwin Mugo, tatu, mbunge wa Laikipia Mashariki Bwana Mwangi Kiunjuri, nne, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Murang'a Bi Betty Maina, mbunge wa Ruiru Bwana Simon King'ari pamoja na mbunge wa Imenti ya Kati Bwana Moses Kirima.